Remix. Kwa hiyo bado mimi ndo nilikuwa na hilo wazo la Yeah, sure.
Kwa hiyo ndio uli approach. Kwa watu wanajaribu kuweka tu maneno.
Itakuwa labda.
By the way, umeisikia, nataka nikuulize tena, umeisikia ya Light? Samia mimi.
Yeah, nimesikia.
Hongera sana, kazi kubwa sana ile nashangaa like unawezaje kumaintain kufanya kazi kali kwenye upande wa production, kazi kali za kwako pia as msanii. Hii inakupa changamoto kwa namna yoyote?
Hainipi changamoto. Unajua sijui, lakini watu sijui wanatafsiri vipi, lakini ni rahisi sana kwa sababu mtu ni yule yule. Kuna muda mwingi sana mimi nakuwa niko nyumbani kuliko hata kuwa kwenye interview na vitu vingine. Kwa hiyo muda ambao niko nyumbani ndio muda natumia kwa studio. Lakini studio mara nyingi session huwa zinafanywa usiku, which usiku sio muda ambao mimi natoka mara nyingi. Mimi sio mtokaji kabisa.
Na kweli hatujakutana mara kibao.
Kwa hiyo yani hakuna mabadiliko ya kusema labda time ina limit sana. Niko vile vile kama kawaida.
Okay.
Yeah.
Unakuwa comfortable zaidi ukiwa kwenye production au ukiwa kama mwanamuziki? Kwa sababu ulianzia kwenye muziki, tunaokumbuka, ulianza kuimba, ukaacha ukaingia production and then umerudi tena kwenye kuimba. Wapi unaona kuna kufit zaidi?
Nakuwa comfortable kote, japokuwa kwenye production nadhani ni zaidi kwa sababu nimetumikia kwa muda mrefu. Kwa hiyo ile experience imekuwa kubwa sana kwa sababu nimefanya kwa muda mrefu. Kwa hiyo nikikaa kwenye kiti najua kabisa hiki ninachokifanya, najua hivyo, yani hivyo. Kwa hiyo nadhani kwenye production na confidence na huo uzoefu wa muda mrefu, lakini kwenye kuimba pia nadhani ni sehemu ambayo na enjoy kuwepo sana.
Okay. Wanasema Alikiba ukimweka kwenye aina yoyote ya muziki anafanya vizuri sana. Lakini wengi wamekuwa surprised kuja na ngoma ya namna ile ya Laiti. Nipe moment wakati anakufuata. Mocco, nataka tufanye kitu hiki na hiki. Kipi kilianza? Yeye alikufuata au wewe ulikuwa na beat ndo ukamuinvite Alikiba?
No, tulikuwa tuna project nyingi nadhani kwa sababu zilikuwa project nyingi tulifanya. Kwa hiyo miongoni mwa hizo project na ya Right ilikuwa ndani yake. Kwa hiyo tulifanya recording, baada ya hapo tukapata wazo la kufanya na mama, the legend mama yetu Sabah Salum Chacho. Baada ya hapo approaching zikafanyika za kumpata mama, tukarecord verse zake pia, ngoma ikawa imekamilika kila kitu. Yeah, hivyo.
Na mama kwenye verse yake ile, yeye ndo ameandika mwenyewe au mlimwandikia mkampa verse?
Nadhani itakuwa aliandikiwa, nadhani kitu kama iko, sina uhakika, lakini nadhani verse atakuwa alikuta kwa sababu sikumbuki vizuri the moment ilikuwa.
Na wote ulifanya nao production wewe au yeye alifanya mwenyewe?
Yeah, mimi mwenyewe vyote nimerecord mimi.
Kuna usumbufu wowote kufanya na legend? Unajua wale kidogo hawaendi na kasi ya vijana.
Sio, lakini unajua mimi kusema ukweli, Mama Sabah ni miongoni mwa wasanii pendwa kwangu mimi sana. Lakini pia unajua ukifanya kazi na mtu ambaye amefanya kazi miaka mingi ana experience kubwa, unajifunza kwa sababu wale wapo kwenye muziki toka miaka ya 80 huko 90, unajua hivyo. Kwa hiyo ni miaka mingi sana na experience kubwa, amerecord sana. Uimbaji wake, unajua tone ikishakuwa mtu anaimba kila siku, kwa hata namna ambavyo ana sound akiwa anaimba hata live unaona kabisa kwamba bado tuna muda mwingi na sisi pia kuimba ili kuwa noma kama wao.
Yaani mi naona kama Alikiba mle ndani kapania sana. Ila mama kaimba kawaida, yani ndo vitu vyake sasa. Yani ndo vitu vyake. Yani naona kama mziki, yani unajua ile kauli wanasema au Mocco ndo mziki, yani kwamba anauweza sana huo mziki. So ndo nataka niseme au mama ndo mziki wenyewe wa namna ile, kwa sababu ameimba kwa calm, alafu amefanya kitu kikubwa.
Lakini mimi naona sound ya wimbo mzima ina sound very calm. Ni ngoma fulani hivi ambayo yani ni classic, yani inasikilizwa na marika yote.
Sema Alikiba kabadilika kule ndani au ni mimi tunaona kabadilika? Naona
Inawezekana kwa sababu sio mara nyingi yeye kufanya muziki ya aina ile, kwa sababu ule muziki una fusion kama una mwambao kidogo na nini. Kwa hiyo sio muziki ambao unaufanyaga mara nyingi. Kwa hiyo labda kwa sababu hizo, lakini kwenye unoma wa Alikiba umebaki pale pale, lakini pia legend wa mama umeonekana ule unguli wake kwenye muziki. Nadhani ndio kitu ambacho kilikuwa kinahitajika watu wasikie hiyo radha na huo utofauti wa kile cha zamani na cha sasa hivi kuvichanganya pamoja.
Unajua miziki unayofanya na ule waliofanya inaendana kabisa. Ukianza kuangalia ile X na kupa salam pole X na hii huku ya Laiti, yani hauwezi kusumbuka kukaa kwenye ngoma za namna ile. Haukuona upenyo wako pale kwa namna yoyote, hata tufanye King Mocco na mama pale.
Na sidhani kwa sababu ile ilikuwa project. Unajua mimi kuna kitu nataka tu watu waelewe. Mimi when it comes swala la production sijihesabii kama msanii kabisa. Sijihesabii kama mwimbaji. Na likija swala la mimi kuimba sijihesabii kama producer. Nadhani ndo
Ngoma zako unawapaga watu wengine wa produce?
mara nyingi, japokuwa chache nimefanya mimi, lakini Hata mimi nikitaka kufanya ngoma yangu, nitafanya beat, nitamaliza, nitamuita mtu mwingine ambaye anaweza kutake vocal, anaweza kunielekeza akafanyaje. Kwa namna hiyo maana yake hata nikiwa nafanya kazi na msanii kama ni wimbo wake yeye amefanya, yani mimi siwezi kuwa na nafsi ya kusema kwa nini na mimi nisitie sauti yangu, yani hivyo.
Au utamani. Okay.
Tena miongoni mwa vitu kwa tunagombana muda mrefu nakumbuka, hata na wasanii wengi tu. Anaweza kama anafanya wimbo wake, sauti labda ya juu nikawa na rekodi kwa lengo la kuelekeza, akataka sauti yangu ibaki. Tunagombana mpaka hiyo sauti na kisha imetoka, anaweka sauti yake. Kwa sababu nilikuwa sitamani, sikujiona eti nipo kama kiraka kwenye kila kitu. Nadhani hiyo haikuwa lengo.
That's good. Wewe ni mmoja kati ya producers ambao wanafanya kazi na wasanii mbalimbali. Unacheza WCB, unacheza Kings, safi kabisa. Umefanya kazi na Zuchu sana sana, lakini kwa kipindi hiki imekuwa kimya kidogo. What happened? Mocco, Zuchu, tunajua chemistry yenu ilikuwa nzuri sana. Nini kilitokea?
Nadhani ni kwa sababu ya ratiba tu za utoaji wa nyimbo, kwa sababu msanii na management ndio wanapanga wakati huu wa kutoa wimbo wa aina gani ambao watafanya mtu gani, unajua hivyo eh? Kwa hiyo sio kitu cha ajabu kuona sijafanya nyimbo muda mrefu ya Zuchu. Hata Alikiba pia hatujatoa wimbo muda mrefu, ni zaidi ya mwaka pia.
Yeah, sure.
Kwa hiyo pale katikati mtu alikuwa anaweza kuuliza chochote, lakini nadhani utaratibu wa kutoa wimbo ni utaratibu ambao unapangwa na msanii na management.
Unajua kwa nini kwa Alikiba waulizi, kwa Zuchu wanauliza? Kwa sababu kwa Alikiba unaona Alikiba alikuwa Mbudia, upo pale, yani una hang naye. Kwa hiyo inaonekana kabisa nothing much. Watakuja na ngoma ndo kama hivi.
Yeah, lakini nadhani sababu ndio hizo, ni kwa sababu tu labda management haikuwa na utaratibu wa kutoa wimbo wa aina fulani. Lakini swala la kuwa kuna studio session zipo kama kawaida. Tuna record na wasanii karibuni wote kila siku kwa sababu imagination ipo. Ila swala la msanii fulani hajatoa wimbo kipindi fulani, hiyo sana sana waga inakuwa ni kwenye wao na mipango kama management au team.
Lakini bado mnaendelea kufanya kazi.
Yeah, tuko sawa kabisa.
Mara ya mwisho ni lini?
Sikumbuki, lakini sio muda mrefu sana.
Okay. Kuna hii ngoma ya Lulu Diva na Nandy, alafu kuna ngoma ya Zuchu, zote ameproduce mdogo wako LG. Hani na Mtaalam. Baba Levo anasema kuna mfanano fulani hivi. Hii kitaalamu imekaaje? Na sio ngoma ya kwanza kuonekana kama inafanania na ngoma nyingine. Wewe as producer, as msanii, imekaaje kitaalam?
Nisiwe mnafiki, sijasikiliza kwenye sikio hilo. Mimi nimesikia tu ngoma na kwa sababu tulianza kuona zile trending za mmoja sikaenda kwa mganga na nini, which ni idea nzuri sana. Lakini swala la kusema kuna vitu vinafanana sijasikiliza kwenye sikio hilo. Wewe labda Baba Levo ameenda ndani zaidi kwenye kuchimbua, kwa unajua hivyo ni vitu vya kawaida.
Extra mile.
Lakini kwa sababu pia nyimbo zote zina touch ya mtu mmoja. Kwa hiyo inawezekana kuna vitu vinaweza kuwa vinashabiana kwa sababu ya touch ni ya mtu mmoja. Lakini so far nyimbo zote kali kusema kweli.
Yeah, sure.
Yeah.
True say. Mocco, Nicole yuko wapi?
Niko yupo lakini hayupo Tanzania sasa.
Ndo maana hamjafanya challenge mara kadhaa.
Nadhani pia ya.
Is she your girlfriend?
No.
She used to say baby and stuff like that.
No, so hapana hatujai.
Hamjawahi kudate? Lakini sina wewe ulishuhudia mnavyoandikiana zile caption nzuri nzuri.
Ina zilikuwa zinanoga, si ndio?
Yes, noma sana.
Yes, nilikuwa naona, nilikuwa naandika mimi mwenyewe pia sometimes.
Ukuna boy, you're praying too much. So mlikuwa mnacheza na akili za watu.
No, sijui kama kulikuwa kuna chochote kibaya kwa sababu ndio maisha ambayo tunaishi kila siku. Sio tu kipindi kile, still maisha yanaendelea. Sema tu yanaweza sometimes yasiwe kwenye Instagram, yakawa status, yakawa kwenye WhatsApp, yakawa kwenye normal text.
Hata natamani uongee hivyo ukiwa umevaa miwani nikuone yani. So she's not your girlfriend.
Yeah, sure.
Like serious?
Yeah, sure.
Hamna mahusiano yoyote kabisa
Mahusiano tunayo lakini sio ya kawaida, ni just a friend, rafiki, familia ya hivyo.
ya kirafiki? Relationship status ya Mocco?
50-50.
Uko single, kuna muda uko single, kuna muda uko kwenye mahusiano.
Vuguvugu yapo na moto yapo. Yeah.
Ah, okay. Una prefer mwanamke wa namna gani kwani?
Kwa sasa hivi sijui hata kama naweza kuchagua, lakini nadhani kile ambacho nitakihitaji siku nikiwa nahitaji ni mtu ambaye anaweza kuwa tuna hofu sana ya Mungu.
Ya Mungu.
Anakuwa na uwezo wa kunikumbusha sometime kama nasahau kufanya ibada, kwa sababu ya maisha tunaishi sio maisha permanent, ni ya muda, afu tuna maisha ya moja kwa moja.
No.
Kwa hiyo ukiwa na mtu ambaye anaweza kuwa na kuremind kwenye vitu vya design ni bora zaidi kuliko kuwa na watu ambao wote mnaishi kwenye namna moja. Unajua kizuri kinahitaji kibaya, kinahitaji kizuri ili kiboreshwe kuna wakati.
So, tena.
Yeah, it's okay.
Yeah, sure, yeah.
Inakuumiza ta?
Ano?
Ah, okay. Unakuwa comfortable zaidi.
Niliyavua. Yeah.
Ah, okay. Hadi nimesahau nitaka kuuliza nini. Oh, Mocco utaniua. Okay, nataka nikuulize.
Yeah.
Una enjoy kufanya showbiz kwenye maisha yako ya muziki?
Na nadhani kwenye maisha ya muziki kila kitu kina nafasi yake. Kwa hiyo watu ambao wameanza na wamefanya sio kama walikuwa wanakosea. Kila kitu kina nafasi, kina faida na hasara zake. Kwa hiyo chochote ambacho nitaona nakifanya na sikosei watu wengine na kinaweza kuniletea impact, kuniletea matokeo chanya, naweza kufanya. Yeah.
Ni msanii gani unamkubali kwenye mambo ya showbiz? Yaani unaona kabisa ile biashara yake inamlipa bana.
Kanye West.
Kwa huku kwetu?
Huku wengi, sio watu na kina Harmorapa nini, so zile.
Hizo zinakuvutia zaidi.
Yeah, sure, kina.
Yeah.
Na mimi napenda, lakini mara nyingi napenda sana kutazama. Najifunza ili kupata kile ambacho kinaweza kuwa bora. Sio napenda labda nakuwa inspired, no. Napenda kwa sababu naona vinawafaidisha. Unajua showbiz sometimes inaweza kumleta mtu ambaye hata kama hana kipaji, kina uwezo kumleta kwenye uso wa ulimwengu na akatambulika.
Yeah.
Tumetambua watu wengi sana ambao hatujui professional zao ni nini. Ni kwa sababu tu ya vitu vya design hiyo.
Yeah, lakini tunawatambua.
Kwa hiyo kila kitu kina faida na hasara zake.
Okay, tumepata album nyingi sana.
Yeah.
Album yako bora kati ya tulizopata tatu tu ukinitajia mimi nitatosheka.
Albamu yangu bora nadhani ni EP ya Mbosso.
Ya Mbosso. Okay. Na kwa mwaka huu 2023
Sikumbuki vizuri.
tuna Visit Bongo, tuna ngine Visit Bongo unaijua?
Yeah, Harmonize, yeah.
Yeah. You prefer namna ile ya album?
Nikajua umetaja nyingi, lakini nadhani ya zimepotea.
Ah, nilitaka nitaje nyingi, sema nimeona muda.
Zote ni nzuri kama kwa sababu nilikuwa natakiwa nitaje moja ndio, lakini kama nizizungumzie zote kwa ujumla, zote ni noma kwa sababu kama Visit Bongo ni album ambayo ina mawe ya tofauti sana. Ni mziki ambao tunaufikiria lakini hatuutendi mara nyingi. Na Harmonize, sorry. Harmonize amekuwa msanii ambaye anathubutu mara nyingi sana kufanya vitu ambavyo watu wengi hawavifikiri. Mimi pia ni miongoni mwa wasanii ambao nawapa heshima kubwa sana na nawakubali sana kwa sababu ya vile ambavyo ana uwezo wa kujaribu na kufanya na kufanya na kufanya tena. Lakini pia amekuwa ahofii kufanya album. Unajua kufanya album sio kitu rahisi. Yaani msanii, yeah, ndio maana nasema msanii ambaye hahofii kufanya album.
Anasema anakuja na nyingine pia.
Unajua kufanya album ni kazi sana. Ufanye ngoma 10, 15 afu usitoe mara moja. Zingine tena 10, 15 usitoe mara moja. Yaani ni biashara ambayo inahitaji uwekezaji mkubwa, una uwezo mkubwa wa utunzi, na hivyo. Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho kinahitaji pia uwekezaji mkubwa. Ndio maana album huwa hazitoki mara kwa mara. Kwa hiyo kwa sababu anatoa album mara kwa mara, bado uwezo wake, kichwa chake bado ni kipya kabisa kwenye utunzi na vitu vingine. Kwa hiyo mimi namkubali sana Harmonize na album yake ni miongoni mwa album noma pia.
Yeah, Visit Bongo.
Yeah.
Ukipata time, I mean chance ya kufanya naye collab, utataka ufanye naye collab kwa upande wa production au upande wa msanii?
Nishafanya naye ngoma kwenye production, lakini kwenye kuimba sijafanya naye ngoma, na lakini Bless ngoma moja tukafanya pamoja, nitamshukuru sana.
Mimi sina kuruhusu tu uongee naye hapo.
Nimemuomba nige collab kama mkubwa bwana.
Naangamia huku.
Yes.
Mocco, chochote ambacho nataka mashabiki zako wakijue kutoka kwako, any plans za kufanya kazi tena, tunakuja na remix au tunakuja na ngoma yetu wenyewe au tunakuja na collab?
Yeah. Kwanza niwashukuru sana mashabiki zangu, lakini wadau pia wa muziki wa Tanzania kwa ujumla, media zote kwa kunisupport, kwa sababu mimi nimetokea kwenye production kwenda kwenye kuimba. Nadhani sio kitu rahisi kutoka hapo kwenda hapo nilipoenda na watu kuona hata hizi hatua ambazo nazipiga. Hiyo tunaamini kwa sababu ya mapenzi na imani ambayo wameniwekea. Kwa hiyo mimi majukumu yangu ni kutokuwaangusha kwenye kile ambacho wao wamekiamini pia, kwa sababu wamenipokea kama mtoto wao, kama kijana mwenzao na kuni support kwenye hiki ninachokifanya. Kwa hiyo nashukuru sana sana sana. Mimi sina cha kuwalipa zaidi ya kuwaletea kazi ambazo zitakuwa bora zaidi kila siku. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuhakikisha nafanya kazi ambazo zina ubora mzuri, zina quality, utunzi na kila kitu ambacho kitakuwa kiko sawa. Kwa hiyo waendelee kunisupport. Nyimbo zangu zinapatikana kwenye digital platforms zote, lakini pia video ya Minawe inapatikana kwenye YouTube channel yangu. Na asanteni sana jamani.
Eh?
Yeah.
Unaamini kwenye tuzo wewe?
Pia so naamini
Unatamani upate tuzo siku moja?
kabisa ni ndoto ya kila mwanamuziki.
Yeah.
Yeah.
Nafikiri wengine hawapendi tuzo wengine.
Sina uhakika.
Una uhakika au ukikosa ndo unaichukia?
Yeah.
Sijui, lakini nadhani kuwa na tuzo inaashiria vitu vingi sana, lakini pia kwa mtu kama mimi kwa mfano inakupa moyo wa kuendelea kufanya, kwa sababu ili tuzo, unajua hamna kitu kizuri kama zawadi. Yaani kuzawadiwa kitu ni nadhani hamna mtu ambaye anachukia zawadi. Sijui lakini.
Sema I like your hair. Umetisha, designer wako usimwache huyo.
Nashukuru sana.
Ngoma nyingine na King nije bana.
Asante sana.
Thanks for coming, bro.
Nashukuru sana.
Bana, umemsikiliza Mocco Genius. Wewe ni genius eh? Huyu jamaa ni genius bana. Thanks for your time, bro. Na najua umepata story nyingi sana. Chochote ambacho kitahitajika kuja kwako kitakuja on time kama ambavyo tumemleta leo Mocco Genius na umejua baadhi ya vitu. Mimi ni Sarafina Jerry, nilikuwa na Mocco Genius behind the camera, Lanka Ting. This is how we do.